Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika raundi ya kwanza, mchezo wa mkondo wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Angola, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba tayari imeshatanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo ambao ulichezwa kule nchini Angola, klabu ya soka ya Simba Sports Club ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, ambapo tunakumbuka wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao waliweza kuizamisha meli ya klabu ya soka ya Primeiro de Agosto ni mchezaji Chama, mchezaji anaofahamika kwa jina la Israel Mwenda, bila kumsahau General Moses Phiri. Kwa hiyo Simba wana mtaji wa magoli 3 ambayo waliyapata kunako mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza kule nchini Angola. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu wa pili ambao unatarajiwa kucheza weekend hii kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuibadili ratiba ya mchezo huu ambao kwa upande mwingine Simba Sports Club wanakwenda kutetea nafasi yao ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza nini ambacho CAF wameweza kukifanya, nenda eneo la kulike video hii, like kama unaamini klabu ya soka ya Simba itafuzu kwenda hatua ya makundi. Na tayari Simba kupitia Ahmed Ali wameanza kupiga promo ya mchezo huu. Mapema mchezo huu ulikuwa umepangwa uchezwe kuanzia tarehe 14, 15, 16 mpaka hiyo tarehe 16 ambapo ni mwezi huu wa 10. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu, hapo awali mchezo huu Simba walikuwa wameupanga kucheza siku ya Jumamosi tarehe 15 ya mwezi wa 10 2022 majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa, lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania na barani Afrika CAF wameweza kusogeza mbele mchezo huu, na mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo mchezo huu umeweza kusogezwa siku moja mbele, hii ikiwa ni kutokana na timu inayofahamika kwa jina la Primeiro de Agosto kuweza kuomba kwamba huenda ikachelewa kutua katika nchi ya Tanzania kwa kile kinachodaiwa kwamba mabosi wa klabu hiyo wameweza kuchukizwa na kitendo cha timu hiyo kuruhusu goli 3-1 mbele ya klabu ya soka ya Simba, tena wakiwa nyumbani. Kwa hiyo huenda timu hii ikachelewa kufika katika ardhi ya Tanzania, lakini tunaikumbusha tu klabu ya soka ya Simba waweze kujihadhari, kwa sababu waga katika michezo hii kuna kuwaga na mbinu ambazo zinatumiwa kuweza kuwazubaisha watu, na mwisho wa siku unashangaa timu inakuja inakamia na inapata ushindi. Kwa hiyo kwa sasa Simba wao wanajiona wamefuzu, lakini huwezi jua mbinu ambazo watakuja nazo Primeiro de Agosto. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Simba siku ya leo kimeweza kuingia kambini na urejeo wa Peter Banda umeweza kuwapa nguvu wachezaji wa klabu ya soka Simba, kwa sababu mchezaji huyu alikosekana katika mchezo uliopita. Kwa sasa ameweza kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mara baada ya kupona majeraha yake. Ndio hivyo, klabu ya soka Simba kwa sasa inaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao umesogezwa mbele mpaka siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa, ikiwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 2022. Hii ni Top 5 Media, wajanja wote wana subscribe Top 5 Media kwa ajili ya kupata habari na matukio motomoto kama haya. Nenda eneo la comment ka comment, kama bado hujasubscribe, bombu subscribe. Asante, bye bye.